Mheshimiwa Daktari Puff Daddy au P.DIDY ni rais wa nchi gani?
P.DIDY?
Eh.
Hapo kwa kweli mimi sijui kidogo, unaweza ukanielewesha kidogo labda.
Ah, hujajua ni rais wa nchi gani?
Sijajua.
Ah, kwa sababu kuna mabalaa anayafanya huyu jamaa. Sasa mimi nasikia tu kwenye taarifa za huu ni rais wa nchi gani, kwa sababu wanasema unapata tu taarifa habari kwamba si rais wa nchi fulani amefanya hivi, kwa mfano kama unavyosikia kwenye Ukraine wapi. Sasa nashindwa kuelewa kwamba huyu ni rais wa nchi gani, aidha China, Ukraine au wapi?
P.DIDY.
Eh.
Ah, hizo tetesi nazisikia sasa.
Unazisikia?
Eh, nazisikia P.DIDY mtandaoni na imekuwa maarufu sana. Kila mtu anayeingia anamuona.
Kwamba jamaa anafanya balaa.
Anafanya balaa. Balaa tena zito unajua.
Eh.
P.DIDY na hizo story nazisikia.
Lakini bado hujapata ni rais wa nchi gani?
Au kama labda Marekani labda.
Itakuwa ni Marekani.
Eh. Sasa huyo P.DIDY huyo zamani alikuwa mwanamuziki yule.
Zamani alikuwa mwanamuziki, na ukiangalia kwa mfano kama kuna marais wengine, kwa rais mmoja ambaye amegombea nchini Canada, yule alikuwa mara kwanza alikuwa mchekeshaji. Leo hii yeye ni rais. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Bwana P.DIDY kuitwa ni rais hatushangai, kwa sababu alikuwa mwanamuziki, lakini anaweza kachange akacareer mabalaa kama anavyofanya sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo ninachotaka kujua ni rais wa nchi gani, yani hapo ndo ambapo nichanganya mimi.
Hapo kwa kweli mimi sijajua kama ni rais wa nchi gani, sijajua.
Ah,
kwa kweli sijajua. Ningekuwa najua labda ningekwambia.
Hapo okay, poa, haina noma.
Au sio?
Haina noma mwanangu.
Pamoja
Fresh. Poa. Huyu jamaa anaitwa Puff Daddy au P.DIDY. Huyu ni rais wa nchi gani?
P.DIDY.
Eh.
P.DIDY kama ni mchi wa wapi? Nuclear wapi?
Sasa ndo najaribu na mimi kujua kwamba ni rais wa nchi gani, kwa sababu matukio anayoyafanya sijajua kwamba anatokea nchi gani, ila tunachotaka tukujulishana kwamba anatoka nchi gani.
Ah, kwa kweli kwa hapo bado sijaelewa.
Kama ni rais wa nchi gani hujajua.
Eh, ndio.
Lakini uhisi kama atakuwa ni mzungu labda au Eh.
Nani P.DIDY? Ah, P.DIDY ni Mswahili.
Ni Mswahili.
Eh.
Ah, ina maana ni Mwafrika mwenzetu.
Ndio.
Amatokea Bongo hapa hapa au Kenya au Uganda?
Hapa ametokea Uganda yule.
Uganda eh?
Eh.
Basi poa mwanangu, haina noma kaka.
Ya noma.
Poa pamoja. Poa.
Ila sawa, maisha yanakwenda na